Wakazi wa wilayani Liwale huko mkoani Lindi wameonyesha kutoridhishwa na upatikanaji wa huduma za kijamii, hali iliyowafanya watoe kilio chao kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally, wakimtaka kuwasaidia kufikisha kilio chao kwa viongozi wa umma. John Kasembe ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Imekuwa kama fursa ambayo kwa muda mrefu wananchi hao wakiisubiri kwa hamu. Katika ukumbi wa Ghala la Umoja, wananchi hao walikutana na Katibu Mkuu wa CCM Taifa na kuanza kueleza kero zao.
Kama mimi mke wangu alikuwa na mimba, tumemleta hospitali ya wilaya Liwale. 4 ya usiku naambiwa tena nikanunue maji. Chupa zile mheshimiwa katibu hazikutumika. Mimi mke wangu nikakosa. Hospitali ya wilaya inakosa kweli mabomba. Mimi nilienda kununua mabomba na kwa ushahidi mheshimiwa katibu, mabomba yale na maji yale mimi nilirudi mpaka zahanati ya kijijini kwangu nikampa daktari, bane kama kutakuwa na mgonjwa naomba msaidie. Mke wangu mimi amefariki, kaniachia kitoto kichanga. Sasa hizi kinatumia maziwa. Yaani kwa wiki kwa pamoja 27,000. Angalia hivyo. Mheshimiwa Rais tunamuona kwenye TV anatangaza kwamba madawa saa hizi hamna wasiwasi, kama vile kama rais anatangaza madawa hamna wasiwasi, mimi nasema kwa Liwale madawa wasiwasi.
Je, sheria inasemaje kwamba sisi tununue miti ya TANESCO sisi wenyewe na miti ile iwasaidie na watu wengine? Ina maana serikali haina uwezo wa kununua miti mpaka mtu ambaye anajitolea kuwapa na watu wengine.
Lakini cha kushangaza sasa hivi mtu unajenga uwanja wako umepewa na ardhi, unajenga unakuja kuambiwa marufuku kumaliza hiyo nyumba mpaka upate kibali, mpaka ulete upate ramani. Sisi tuihakikishe hiyo ramani inafaa kujenga hapo. Sijakosea kujenga, lakini napewa masharti. Yale masharti ni wazito. Yule anayechora ramani wanamjua wao, lazima umpelekee yeye akachore ramani, sio kama wewe mwenyewe uliyeizoea ramani. Na uchoraji wa ramani gharama yake ni kubwa, sio chini ya 300,000 kuendelea. Sasa hali hii, mimi naomba katibu jaribu kutuulizia wenzetu hali hii wameitoa wapi.
Kata ya Nangando tulihamasisha wananchi kuanza ujenzi wa sekondari ya kata ya Nangando. Mpaka leo hatuelewi, na tulikatwa shilingi 30 katika korosho. Tuliambiwa zimepatikana milioni 483. Mpaka leo hii sekondari yetu hatujapata hata shilingi. Ninayekuzungumzia mimi ndiyo mwenyekiti wa ujenzi wa sekondari ya kata ya Nangando. Inaniuma sana.
Kwa upande wake, katibu mkuu huyo akamwagiza mkuu wa mkoa kuhakikisha kero hizo zinatatuliwa.
Mwandikie vizuri mkuu wa mkoa wake wanalala fofofo. Kwa hiyo majawabu yatapatikana, hakuna lisilo na majawabu.
Mimi naomba nitangaze tarehe 6 mwezi ujao mimi nitapiga kambi hapa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 tutajibu hoja za wananchi wa Liwale.
Katibu mkuu wa CCM Taifa Bashiru Ally leo anatarajia kuzindua rasmi kampeni ya uchaguzi wa ubunge katika jimbo la Liwale. Kutoka Liwale mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.